Natoa pongezi kubwa kwa wasimamizi wa shule mbili, boys and girls. Mumesimamia vizuri mpaka watoto wametupatia results mzuri. Ningependa tuwapigie halmashauri both boys and girls makofi kwa pamoja jamani. Niseme ya kwamba kuelimisha msichana ni jambo mzuri sana. Nashukuru walimu, nashukuru mwalimu mkuu ambaye ni madam, umesimamia shule ya wasichana kwa njia ambayo inafurahisha sana. The girls, I would want to urge you that as you are leaving this place towards university, please don't change your image. Try to be who you are and make sure unapita mtihani kule tena so that utegemewe na wakaaji wa Silungai ama Kenya kwa ujumla. Usiende kusitisha mambo ya kidunia. I know you are going different universities. Make good use of those universities. Wengine wakifanya maneno maovu, jaribu kufanya maneno mazuri. For boys, I would also want to urge you, msiwe wazazi mapema. Just try to be boys, give it good name. As I sit here, I also discover that nimeona wasichana hawa wanaweza kuwa rais wa Kenya kesho. Nimeona vijana pia wanaweza kuwa rais baada ya William Ruto. Leaders wanaundwa na wanafunzi. Sasa sielewi kama nyinyi mnataka basi ama nyinyi mnataka, na hii basi mnataka iende wapi? Mnataka basi inunuliwe iende wapi? Iende wapi? Nataka basi iende boys ama girls? Ngoja. Mnataka hii basi iende wapi? Iende girls? Iende boys? Sasa hii ni mtihani kubwa sana. Mimi nafikiria Mheshimiwa Ndakwa, vile mimi naona hawa watoto lazima tusawasishe. Nilikuwa nimeahidi shule ya kwanza before was girls. Nilikuwa nimeahidi, lakini sitaki kugawanya hawa watoto. Nataka boys wapate bus, girls wapate bus. Ni sawa si sawa? Sasa watoto wakipata bus kila, mtanihakikishia mtafanya vyema? Mtafanya vizuri? Mtafanya vizuri? Wangapi wanasema watafanya vizuri kuliko mwaka ambaye ulipita? Na mimi nauliza watoto, na msijaribu, watoto ya Silungai girls and boys, don't try to pan school. I want you to be disciplined. Nitawashikilia every year, nawapatia 1 million, nyinyi msome maneno ya basari. Na nimesema na nauliza hapa Silungai girls and boys, watoto wasifukuzwe waende nyumbani. Watoto wasome. We want quality leaders, ndio? Ama sio? Mtasoma. Wasichana mtasoma kabisa kabisa. Wangapi wangekuwa watasoma mpaka wawe rais wa Kenya? Hebu nione kwa mkono. Wangapi wangependa kuwa madaktari hapo? Wangapi wangependa kuwa ndio viongozi hata wawe mbunge ya Malava baadaye? Naomba walimu msifukuze watoto ya Silungai girls ama boys waende nyumbani. Watoto ambaye wanafukuzwa kwenda nyumbani hawawezi kufanya vyema kimatokeo.
Na nyinyi watoto mjue jambo moja. Mumeona huyu DCC wetu madam vile anavyong'ara. Hawezi kung'ara kama sio elimu. Elimu ndio imemfikisha hapo. Mmeona yule mama wa education ameng'ara, ni kwa sababu ya mama, mambo ya elimu. Na umeona principal wenu, umeona mjumbe wenu, nyinyi wavulana, vile anavyong'ara ni kwa sababu ya elimu. Mimi nawaulizeni muwe wenye nidhamu. Wale wameondoka wametuonesha nidhamu yao. Wale mmepaki mkisalia hapa, muoneshe nidhamu ya hali ya juu ndio muweze kwenda mbele. Matumaini ya masomo inategemea mzazi. Vile Kivishi amesema, never be negative to teachers. Hawa walimu wanafanya kazi ya ziada. Hawa walimu ndio wanatulelea watoto. Mimi nataka tuwapigie makofi walimu wetu wote pamoja. Wapi makofi yao? Nyinyi wazazi mnakumbuka tu mahali watoto wameshinda mtihani, hamkumbuki kazi kubwa walimu wanafanya. Mimi niko hapa kama jirani, Ndakwa ako hapa kama mbunge. Nilisimama hapa wakati ya uchaguzi nikawaambia msiendelee kupatisha maisha ya elimu na wakaaji hapa kwa mambo ya siasa. Tushikane kwa sababu tunataka iende mbele. Wengine wanaongea porojo tu, sisi ni Waluhya, sisi ni nini. Nyinyi watu ya Silungai hamukusikia hiyo, mulisikia muwe wa Kenya, na nilifurahi. Nikaona ya kwamba mimi nitaendelea kutembea hapo usiku na mchana mpaka hii area yetu hii. Ile Ndakwa nataka ujue ni the only leader ambaye anajali watu ya huku ni wewe. Sisi watu ya Uasin Gishu tumesaulika huku chini. Watu ya Silungai Manda huku wamesaulika kwa sababu hao wanaitwa mwisho wa county. Naomba wewe Ndakwa, weka hii watu ya Silungai watakuwa number 1 katika ramani ya Kenya na hao watoto wataperform.